Bana, kama ilivyo kawaida bado tupo na mashabiki wa klabu ya Simba. Huyu sasa hivi anaitwa Salum Mnyama, yeye anajiita Paka. Sasa sijui kwa nini ulijiita Paka na wakati Simba na Paka hivi wanashabiriana.
Yaani kwa nini paka? Paka imekuja katika wanyama wenye roho ngumu duniani, paka akiwemo.
Hivi kushangilia Simba na penyewe lazima uwe na roho ngumu eh?
Kwa wakati huu inakubidi uwe na roho ngumu. Wakati tuliopitia huu inapata uwe na roho ngumu. Hivi hivi hata jezi uvae. Lakini sisi kwa sababu ndio mapaka tunaendelea kuvaa jezi zetu.
Bana, sawa. Najua una roho ngumu, lakini pia najua kuna sehemu natamani uione Simba ikifika.
Ndio.
Nakupa kazi ya kufanya usajili na kuna madirisha mawili, dirisha kubwa na dirisha dogo. Kwa msimu uliopita, unaona Simba ilifanya vizuri kwenye usajili dirisha lipi?
Dirisha kubwa angalau.
Ambako aliingia Che Fondoh Malone, Onana,
Yes. Ndio. Nixon,
Luis Miquissone, Ayubu,
Ayubu, mwingine kwa ndani kwa nje
kuna yule anaitwa Abdalla na kina Chilunda.
kina Chilunda. Na ndo dondoka dirisha dogo ile.
Yeah.
Ya, lakini Chilunda si wa kwetu. Ile wa kwetu tunazungumzia wale wa nje. Nadhani katika hao kuna wengine angalau kidogo wameperform kwenye kiwango ambacho japo hakijafika kwa 100%, lakini wamejitahidi. Lakini kuna wengine chali.
Kitu gani unajivunia zaidi kwa huu msimu ndani ya klabu ya Simba? Unaweza kusema bana, hii mimi navimba.
Kusema ukweli wa Mungu, hakuna shabiki wa Simba ambaye hata kama msimu huu unajivunia atakuwa muongo. Unaweza kujivunia kwa kitu gani? Hakuna.
Kwani Simba Queens ni timu ya nani?
Timu ya mashabiki wa Simba au timu ya wanachama wa Simba?
Kwani simechukua ubingwa bila kufungwa?
Swali lako zuri mwandishi. Kwa nini uje nikwambia kwamba kuna mwanachama, kuna kitu ambacho anajivunia msimu huu? Wengi, mashabiki wengi wa Simba, nguvu kubwa, na sio mashabiki, hata viongozi. Uwekezaji mkubwa umewekwa kwenye
Na mimi ndio maana nilitaka tu nikukumbushe, wakumbushe na wenzio.
Ndio.
Na sehemu mnafanya vizuri.
Kuna sehemu tutafanya vizuri. Lakini sasa hiyo sehemu tunafanya vizuri sasa.
Vizuri.
Ingekuwa hiyo nafasi tungeipata huku. Watu tungekuwa tumetamba sisi mjini.
Bana, sawa, mimi natamani tu nifanyie usajili hapa kwenye ligi yetu. Nichukulie wachezaji watano tu ambao naona kwamba wakiongezeka kwenye Simba unaweza ukafanya vizuri sana.
Kwa msimu huu unaoanza, si ndio? Kwanza mimi naanza na Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Yes. Wa kwanza yule, wa pili ningependekeza Feitoto, wa tatu Aziz Ki, wa nne Baka, wa tano Asili. Kuna mtu mmoja yuko pale Azam anaitwa Kipre Junior. Bwana yule jamaa yule anatisha. Ningefurahi nimpate.
Hivi ni mchezaji gani ambaye ni wa kigeni unatamani kumuona akibaki Simba?
Kwa sababu Simba ambao walikuwepo sasa hivi, ndio? Ni Chama. Ningependa aendelee kubaki kwa sababu najua bado ana uwezo wa kutusaidia. Ya, Chama.
Kitu gani huwa kinakuvutia zaidi kwa Chama?
Utulivu akiwa eneo la hatari. Wenyewe anakuambia, yani kwanza unapomwona Chama akili yake inafanya kazi kuliko hata miguu yake. Yaani akili yake yule jamaa inawezekana kama kazaliwa kuja kucheza mpira. Maana unajua kwanza umezaliwa alafu unakaa unajitafuta kwamba wewe uko sehemu gani, mpira au kucheza ladies, sijui kucheza nini, lakini Chama alivyozaliwa tu kwa ukata duniani aje kucheza mpira.
Umechukuliwa ukawekwa kwenye chumba kimoja, alafu ukaambiwa lazima umshukuru mtu mmoja ndani ya klabu ya Simba. Ni nani ambaye unaweza kusema bana asante sana?
Model.
Eneo la benchi la ufundi?
Eneo la benchi la ufundi, maana anazungumzia eneo la benchi la hivi amejali kwenye eneo la ufundi
Hapana, yuko kwenye eneo lingine la mawasiliano.
lingine la mawasiliano. Eneo la ufundi sio kumshukuru. Hapana baba. Labda tuongee.
Yuko kwenye uongozi yule. Yaani kwenye benchi kuna Robertinho,
Yaani unazungumzia benchi la ufundi makocha.
makocha yani.
Sijakupata. Mgunda. Mgunda naenda naye.
Mgunda unamchukulia kama nani wewe kwenye klabu ya Simba?
Moja kati ya kocha bora kabisa ambaye tulibahatika kupata Simba.
Sawa, na naomba nimalize na wewe swali moja hapa.
Katika klabu yote ya Simba nakwambia toa tuzo ya mfanyakazi bora wa mwaka.
Ahmed Ally.
Mpe maua yake.
Mengi. Yaani katika watumishi wote wa Simba aliyebahatika kufanya kazi kwa 90% mpaka 95 Ahmed Ally.
Kitu gani hautokisahau kwa Simba? Yaani msimu gani hautokuja usahau maishani mwako pote?
Msimu ambao siwezi kusahau Ankara na kufa goli 3 Taifa. Ule msimu nadhani mpaka leo upo kumbukumbu yangu ya kichwa.
Ulikuwa hivi ile 5-5-1 mara 7 imebadilika ikawa 7-2. Huwa unaipokeaje wewe?
5-1 7-2, yaani unazungumzia nini hawa nje ya kijana? Kwamba ndo wamefanyaje?
Ile bango unalipokeaje?
Wale wanajitekenya wanacheka wenyewe, kwa unawaacha tu.
Kwa hiyo haina madhara.
Haina madhara. Sisi tusumbui.
Bana, sawa, asante sana. Zungumza na Mangungu neno moja tu.
Mangungu kama anatuelewa. Cha kwanza, kama atakuwa anahusika ama hahusiki, atufungulie watu wetu. Dr. Mo Abisimba. Haijalishi umefanya kosa, hawa hawajafanya kosa. Hawa watu
Kwa hapo unaombea msamaha, unatoa amri.
nadhani nikisema amri haitosaidia. Ni muombe labda. Yaani kwamba atufungulie hawa watu tunahitaji kuwa nao kwenye shughuli za Simba.
Bana, asante sana.
Sure.